Kiti kilichoko mbele pia ni cha kwako. Haleluya. Kiti kilichoko mbele ni cha kwako pia, kwa hiyo naweza kusogea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Kama unaandika unaweza kuandika. Kuokoka ni kutoka kwenye utumwa. Kuokoka ni kutoka utumwani. Haleluya. Kuokoka ni kutoka utumwani. Kwa hiyo ukisema umeokoka, maana yako umetoka kwenye utumwa, au wengine wanapenda kusema umetoka Misri. Misri ilikuwa ni sehemu ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yani utumwa, si unajua unapelekwa mahali ambapo we mwenyewe hujapenda au kukusudia, na unaanza kufanyishwa vitu mbali ambavyo hata we mwenyewe wakati mwingine huvipendi. Sio wakati mwingine, wakati wote. Haleluya. Wakati wote unakuwa huvipendi, lakini unakuwa ndio upo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Umejikuta upo kule. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukisema mtu nimeokoka, maana yako umetoka, umehama au umehamishwa kutoka kwenye utumwa. Kwa hiyo sasa uko huru, uko kwa baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Uko sehemu unayostahili kuwa. Haleluya. Na unastahili kufanya, ndio huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Hata wana wa Israeli walikuwa kwenye nchi yao ile ya ahadi waliopewa, baadaye wakachukuliwa utumwani. Sisi tunajua wote ahadi, sisi wote ni uzao wa Ibrahimu. Ibrahimu ndiye alianza kuitwa. Bwana Yesu asifiwe, ili kumfuata Mungu na kushika zile amri za Mungu, kutembea nazo. Ibrahimu, Mwanzo sura ya 12. Nataka nitoe kama utangulizi. Mwanzo 12, Ibrahimu aliitwa kwamba wewe sasa utabarikiwa na utakuwa na uzao mkubwa kama mchanga wa baharini. Wakati huo hana hata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Akamzaa Isaka kwenye ule uzee. Isaka akazaa Yakobo. Yakobo ndiye akazaa yale mataifa 12 ambayo ndio makabila ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa mwisho katika wale wana wa Yakobo anaitwa, alikuwa mwisho mwisho, haleluya, anaitwa Yusufu. Wenzake hawakumpenda wakamuuza kwa Waishmaeli, ndiye akaenda Misri. Haleluya. Sasa kwa sababu alikuwa ni mtoto wa baraka, kumbuka ile ahadi. Kwa hiyo hata alipoenda kule bado baraka ziliendelea, na mpaka taifa lote ile, ukoo wote ule wa Yakobo wote wakahamia wapi? Misri. Kule wakaanza kutumikishwa. Haleluya. Sasa tunaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba walipokuwa wametumikishwa ndio wakakumbuka sisi tuna Mungu. Mungu ndiye akamtuma Musa, japo na yeye alizaliwa kule kule, lakini kwa sababu bado wana ahadi ya Mungu, Musa sasa ndiye akawa ndio ufunguo wa kuwatoa wana wa Israeli kutoka kwenye nchi ya nini?
Ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe na mimi tunaposema tumeokoka, maana yake tulikuwa utumwani, tunapelekeshwa na dhambi na uharibifu. Lakini kama mpaka leo upo unafanya hivyo, wakati unasema umeokoka, wewe bado uko wapi? Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo ndio siku yenyewe ya kufanyaje? Ya kutoka. Haleluya, haleluya. Sasa walipotoka Misri, sasa siku wanatoka utumwani, ndiyo iliitwa sasa, hiyo ndio Pasaka. Haleluya. Mungu akatoa amri siku hiyo. Nakumbuka yale mapigo 12 na pigo la mwisho lilikuwa ni kuwaua wazaliwa wa kwanza wa Waisraeli, ili wa Misri, kuwaua wale wazaliwa wa kwanza wa Misri, ili Farao awaruhusu kwenda kwenye nchi yao ya nini? Ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukisikia Pasaka au kwa Kiingereza walikuwa wanaita Passover. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo malaika alitumwa iliua wana wa kwanza wa wanyama na wanadamu siku hiyo, lakini wana wa Israeli kwa sababu walikuwa na maagizo ya Mungu, walikuwa wameambiwa vitu vya kufanya ili malaika anayeua wazaliwa wa kwanza asipite kwenye hiyo nyumba zao. Bwana Yesu asifiwe. Na usiku huo ndio waliondoka. Hiyo ndio inaitwa nini? Nataka uelewe jambo moja. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili, wala ambao walikuwa hawatembei na maagizo yale yaliyoagizwa na Mungu hawakutoka wapi? Misri. Zile taarifa hawakuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kusoma kitabu cha Kutoka sura ile ya 12. Kitabu cha Kutoka. Watu watasikia Pasaka, Pasaka. Kwa ujumla, Pasaka haiwezi kuadhimishwa na mtu ambaye hajatoka wapi? Misri. Haleluya! Kama bado uko Misri, huna kumbukumbu yoyote, hilo tukio kwako halijatokea. Hata unaona madini mbalimbali, malevi, alafu yananua na pombe, alafu machawi, halafu mazizi, hawajatoka wapi? Misri. Kwa hiyo hawataki kufanya kwa sababu haiwahusu, si wako kule kule. Hey, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haikuhusu. Hata wewe kama uko hapa lakini unatembea nayo Pasaka, wewe sio, kwa sababu si uko kule. Waliokuwa Misri hawakuwa wanaadhimisha hii kitu kwa sababu walianza. Ngoja tusome, haleluya. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari ule, tutasoma maandiko mengi kidogo ili tupate uelewa, tupate uelewa. Kutoka sura ile ya 12 kianzia ule mstari, tuanze tu wa kwanza hadi wa 16. Tutaangalia mambo mbalimbali kuanzia hapa. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikawa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mme wa mwaka mmoja.
Mtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni, nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika mimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba mtakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni. Kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani, wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kilichosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitatia juu yenu, nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote isiwe katika nyumba zenu kabisa, kwa kuwa mtu yeyote atakayekula mkate uliochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya saba, nafsi hiyo atakatiliwa mbali na Israeli. Siku ya kwanza kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu, na siku ya saba kutakuwa na kusanyiko takatifu. Haitafanywa kazi yoyote katika siku hizo, isipokuwa kwa hiyo takatifu, isipokuwa kwa hiyo ambayo kila mtu hana budi kula, hiyo tu ifanyike kwenu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maagizo ili watu watoke kwenye nchi ya utumwa, watoke kwenye utumwa, kutumikishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yale maagizo yalikuwa kwa Waisraeli pekee. Ambaye hakutekeleza alipata yale mapigo. Haleluya. Kwa hiyo lile agizo lilikuwa kwa watu tu wanaotakiwa kutoka kwenye nini? Kwa hiyo kulikuwa na maagizo yameelekezwa ambayo watu wanatakiwa wayaendee ili kutoka kwenye utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe unapokuwepo hapa kuna maagizo yanatolewa na Mungu. Usipoyakubali maana yake utoki kwenye nini? Mapigo yatakufanyaje? Mbona hatujibu? Haleluya. Mapigo yatakupata, maana yake maagizo huyatekeleze, hujatoka kwenye nini? Utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Vaeni viatu, mwana kondoo asina hila, mfanye hivi, mfanye hivi. Mkiwa wachache, mnaona hamtaweza kumaliza huyu mwana kondoo, mnachukua na nyumba ya nini? Ya jirani. Hayo yote ni maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Ili mpate.
Kile kibali. Haleluya! Pia hili lilikuwa ni agizo kwa kumbukumbu ya milele. Kwa hiyo watafanya kila mwaka siku hiyo ya kumi na ngapi? Ya 14, kwa sababu ndio mwanzo wao, ndio wametoka kwenye kutumikishwa na Ibilisi. Hey, haleluya, haleluya. Mtu yeyote ambaye bado anatumikishwa na Ibilisi bado yuko wapi? Misri. Pasaka haimhusu. Mlevi, Pasaka haimu. Mzinzi haimu. Msengenyaji, mafarakano, ndio mtu wa mwizi, anafanya vitu visivyofaa, anagonganisha watu, mnafiki, haimuhusu kabisa. Unachoweza kukiona ni maagizo tu ya dini mbalimbali, lakini watu wako bado wapi? Kwa sababu na wenyewe wamesoma. Haleluya, naeleweka eti? Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe na mimi tukiwa bado kuna kitu hakijakaa sawa ndani yako, bado unaishi Misri, wewe ili agizo la milele alikuhusu, ili agizo la kufanya kila mwaka alikuhusu. Kwanza bado uko wapi? Kumbuka waliondoka. Haleluya, walitoka wanaenda kwenye nchi yao ya ahadi, na ndio maana waliendelea kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Walawi, Walawi sura ya 23 mstari wa 4 hadi wa 8, ni agizo la milele. Makuhani hapo Walawi walivyoagiza. Walawi sura ya 23 mstari wa 4 hadi wa 8 ni agizo la milele. Sikukuu za Bwana ni hizi. Haleluya! Ni makusanyiko matakatifu ambayo mtayapigia mbiu kwa nyakati zake. Mwezi wa kwanza, siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni, ni Pasaka ya Bwana. Hawa kumbuka, Walawi wanaelekeza watu ambao wameshatoka wapi? Wameshatoka wapi? Misri. Wameshatoka kwenye nyumba ya utumwa. Kwa hiyo wanaanza kupata, waendelea kupata yale maelekezo ya nani? Ya Mungu. Sikukuu za Bwana zitakuwa hizi, itakuwepo na Pasaka ya Bwana siku ya 14. Aliyeko Misri haya hayamuhusu. Haleluya, hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye maigizo kama watu wengine wanavyofanya. Jua, fahamu. Mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi wakati wa jioni ni Pasaka ya Bwana, na siku ya 15 ya mwezi ule ule ni sikukuu kwa Bwana ya mkate usiotiwa chachu. Mtaila mikate isiyotiwa chachu muda wa siku 7. Siku ya kwanza mtakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi, lakini mtasogeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto siku 7. Siku ya saba ni kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Kwa hiyo siku ya kwanza na siku ya ngapi? Mnaeleweka? Itakuwepo kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote. Haya ndio yalikuwa maagizo. Siku ya kwanza tunaijua. Haleluya. Na kwenyewe kutakuwa na nini? Na kusanyiko takatifu. Na siku ya saba kutakuwa na kusanyiko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha tatu, nimesema vitu viwili, Maagizo yalikuwa kwa Wanaisraeli, ambaye hakutekeleza alipata mapigo. Cha pili, agizo lilikuwa ni kumbukumbu ya milele, hivyo walifanya kila mwaka. Cha tatu, iliwekwa alama ya kuokolewa, kwamba huyu mtu amefanyaje? Ametoka utumwani, hatapata mapigo. Ilikuwa inawekwa damu kwenye mimo ya nyumba. Kwa hiyo ambaye hakuwepo hakupata hayo maelekezo, kwa hiyo damu haikuwepo. Kwa hiyo yule malaika anayefanya uharibifu alifanyaje? Aliwaua wale wazaliwa wa. Kwa hiyo wenyewe hata Misri hawezi kwenda, I mean, hawezi kwenda nchi ya ahadi, kwa sababu watabaki kule kule wapi? Misri. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote aliyeokolewa lazima awe na alama ya wokovu, hata akipita, hata akiwa kwenye jamii, hata akiwa kwa ndugu, hata akiwa kwa watu wa namna gani, wanasema haya na haya, yeye atawaambia neno la nani? Alama iko ndani. Wakati huu ni wa neema, kwenda kujifunza huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ataonekana kwamba huyu ameokoka, huyu mlokole. Mlokole hata hivyo sio jina halisi. Jina halisi ni mtu aliyefanyaje? Aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hilo lilitoka tu, walikuwa wanalitumia waganga, lakini ikimaanisha mtu aliyefanyaje? Aliyeokoka, ameondoka kwenye utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Ameondoka kwenye uharibifu, kwenye dhambi, kwenye uasi, anatekeleza maagizo ya Mungu, ana alama. Sehemu nyingine katika Biblia inasema sisi tuna muhuri. Haleluya! Miili yetu imekufa katika dhambi, ile Kolosai 3. Haleluya! Miili yetu imekufa katika dhambi. Kwa hiyo uhai wetu umefichwa ndani ya nani? Ya Kristo. Atakapofunuliwa tutafunuliwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu waliotoka utumwani, sio yeyote. Bla bla hizi achana nazo kabisa. Lazima uwe na muhuri wa kuonyesha kwamba umefanyaje, wengine hawajibu. Umefanyaje? Umeokoka, umetoka kwenye utumwa. Yaani mtu asikwambie kitu chochote. Hizi maigizo maigizo haya mara sijui nini. Acha, Mungu alikuwa na kazi maalum, ndio maana walichinjwa kondoo ili damu imuokoe mtu, na hii ilikuwa inafanyika kila mwaka kwa ajili ya dhambi. Lakini sisi kwa sababu tumeokoka, alikufa tu Yesu Kristo mara moja. Kwa hiyo yeye anayemwamini na kumwendea anakuwa amesafishwa. Kama hujasafishwa, chukua hatua leo. Haleluya! Yaani leo iwe ndio siku yenyewe. Acha mambo ya mawali sijui na manini, huo ni uongo tu wa Ibilisi. Lengo la Mungu watu watoke kwenye nini? Kwenye dhambi, sio shamla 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 hizo za mtu ambaye hana uharibifu, yaani ametoka Misri. Watu wanafanya tu maigizo. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na alama kwamba huyu amefanyaje? Ameokolewa. Ilikuwa inawekwa damu kwenye nini? Kwenye mimo. Wengine wanaweza kwa mtu unaongea tu hawajui. Mimo mnajua eti wakati ule wanafanya vitu moja kwa moja. Kwa hiyo inachinjwa, ikishachinjwa ile mwanakondoo, damu inachukuliwa, inachovya, inaenda kuwekwa mle kwenye mimo. Hiyo ndio mimo hiyo. Tunaona hiyo geti mle mwisho mle kwenye kona mle, hiyo ndio nini? Mimo ya milango. Haleluya! Kwa hiyo ili akifika akiona mwili damu hafanyi nini? Sasa wewe ulikuwa unasikia maagizo, unafikiri nini kilitokea? Si ataingia, hakuna nini? Hakuna damu, hakuna alama iliyowekwa. Haleluya!
La nne, waliwekwa tayari kuhama, waliwekwa tayari kuhama. Alisema shikeni fimbo, vaeni viatu vyenu tayari. Yaani mtu asiwarudishe nyuma. Yaani saa hizi ni kuondoka tu bila kujali ndugu atasemaje, sijui nilikuwa na rafiki huko Misri, sijui nilikuwa na nani. Hamna. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naenda, niko tayari kwa lolote. Hiyo ndio Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Niko tayari. Ndio maana sehemu nyingine Farao alikuwa anawaambia mtaacha, basi mwache utajiri wenu humu na hey. Tutaenda mpaka na kwato za ng'ombe, hatujui Bwana atakwambiaga nini huko. Bwana haleluya. Ukisoma huko nyuma anawambia tutaenda mpaka na kwato. Kwato mnazijua, yaani yale mabaki ya ng'ombe hata hayaliwi, hata wakipiga kongolo kwato hazipigi, sio? Zinatolewa na zenyewe watafanyaje? Wataenda nazo, hamna kitu kukiacha. Sasa wewe kuna vitu umeviacha, alafu nasema umeokoka, bado vitu vya kale kule unapenda penda. Yaani ukiona ipo hiyo roho ujue bado shetani ana bado Misri kule bado wanakutaka kung'ang'ania wewe. Umetoka, umehama, unahama na kila kitu, hata kama vitu vilikuwa vinakupa faida kubwa sana unavitupilia mbali. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Jambo la tano, hukumu ilitolewa kwa miungu kuonyesha kuwa yupo Mungu mweza wa yote, na ndio maana walikufa wale wazaliwa wa nini? Wa kwanza. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hukumu ilitolewa kwa miungu. Wale wote waliokuwa na miungu, hata kama walikuwa ni Waisraeli, kama walikuwa na miungu, wazaliwa wa kwanza walifanyaje? Waliuawa. Kwa hiyo walipata adhabu, kwa sababu Mungu alishasema, wewe Farao umekataa, sasa wazaliwa wote wa kwanza, wawe wanyama wawe wa wanadamu, watafanyaje? Watakufa. Na wote walifanyaje? Walikufa, na wote waliteketea, walikwenda na maji, kwa sababu hawakuwa na yale maagizo. Wanaotolewa utumwani walikuwa wanajulikana, wale waliokuwa wanashika maagizo. Kwa hiyo mtu akiwa na maagizo ya Mungu lazima alikuwa anaokolewa, lazima ataokolewa, na ndio anatakiwa awe na hiyo kumbukumbu ya Pasaka ya kila mwaka. Na kwa sababu ilikuwa inafanyika ili, kwa sababu agano lile la kwanza lilikuwa la mwili. Haleluya! Kwa hiyo kuna vitu lazima vionekane hivi kwa macho, ndio unaonekana umefanyaje, umetimiza. Na ndio maana walikuwa wanachinja mwanakondoo kila mwaka ili kujifanyaje, kujiosha, ili waendelee kumla yule nani, Pasaka. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ili kuonyesha kama kweli bado wameshatoka wapi? Misri. Na waliendelea kufanya hivyo kama ilivyoagizwa. Kisoma kile kitabu cha Kumbukumbu, Kumbukumbu sura ile ya 16, labda andika zote, tutaenda kimoja kimoja kusoma, lakini haya ni maagizo waliokuwa wanafanya, waliendelea kuifanya Kila mwaka kama alivyoagizwa. Kumbukumbu sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 8. Kumbukumbu 16 mstari wa kwanza hadi wa 8. Hesabu 9 mstari wa kwanza hadi wa 5. Utaandika tena na Hesabu 28 16 hadi 15 hadi 25. Hesabu 28. Wewe tusome hiyo kuanzia Kumbukumbu sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 8. Utunze mwezi wa Abibu ukamfanyie Pasaka Bwana Mungu wako, kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu alipokutoa Misri usiku Bwana Mungu wako. Nao umchinjie Pasaka Bwana Mungu wako katika kundi la kondoo na la ng'ombe, mahali atakapochagua Bwana apakalishe jina lake. Usimle pamoja na mikate iliyotiwa chachu. Siku saba utakula naye, siku saba utakula naye mikate isiyotiwa chachu, nayo ni mikate ya mateso, kwa maana ulitoka nchi ya Misri kwa haraka, ili upate kukumbuka siku uliotoka nchi ya Misri siku zote za maisha yako, wala isionekane kwako chachu muda wa siku 7 katika mipaka yako yote. Wala katika hiyo nyama uchinjayo siku ya kwanza jioni, kisilale chochote usiku kucha hata asubuhi. Usimchinje Pasaka ndani ya malango yako yote akupayo Bwana Mungu wako, ila mahali atakapochagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, ndipo mtakapomchinja Pasaka jioni katika macheo ya jua, kwa wakati kama uliotoka Misri. Nawe umwoke na kumla mahali atakapochagua Bwana Mungu wako. Kisha asubuhi yake ugeuke uende hemani mwako. Siku 6 utakula mikate isiyotiwa chachu, na siku ya saba uwe na mkutano mtukufu kwa Bwana Mungu wako, usifanye kazi yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baada ya kuwa umetoka Misri, usifanye Pasaka vyovyote. Lazima ufanyie sehemu aliyopachagua nani? Bwana, ambako kutakuwa na kusanyiko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kujifanyia vyovyote, sio kujifanyia unavyoona wewe mwenyewe, kama unavyoona sasa hivi watu wanajifanyia tu kila mtu anavyoona. Kulikuwa na kanuni maalum, lazima iwe ni kumbukumbu, yaani ujue kwamba ni kumbukumbu ya kwamba wewe umetoka Misri, umetoka kwenye utumwa. Na chakula chote lazima kiishe, kisipokuisha lazima uchome nini? Moto. Haleluya. Soma hiyo Hesabu sura ya 9. Hesabu sura ya 9, kitabu cha Hesabu sura ile ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kisha Bwana akanena na Musa katika bara la Sinai mwezi wa kwanza wa mwaka wa pili baada ya kutoka kwao katika nchi ya Misri. Akamwambia tena, wana wa Israeli na washike sikukuu ya Pasaka kwa wakati wake ulioagizwa, siku ya 14 ya mwezi huu, wakati wa jioni mtaishika kwa wakati wake ulioagizwa kwa amri zake zote. Na kama mtaishika kwa wakati wake, kwa amri zake zote, Na kama hukumu zake zote zilivyo, ndivyo mtakavyoishika. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli kwamba waishike sikukuu hiyo ya Pasaka. Nao wakaishika Pasaka katika mwezi wa kwanza, siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni, katika bara ya Sinai. Vile vile kama hayo yote Bwana alivyomwagiza Musa, ndivyo walivyofanya wana wa Israeli. Yaani walitembea na yale maagizo ya Mungu kama nilivyosema. Hesabu 28, Hesabu sura ya 28 mstari wa kwanza au mstari ule wa 16 hadi wa 25. Hii ni maagizo mbalimbali kadiri walivyokuwa wanafanya, walikuwa wanafanya kila mwaka. Unaweza ukasoma hata kwa wakati wako. Soma Yoshua sura ya 5 mstari wa 10 hadi wa 12. Yoshua, kitabu kile cha Yoshua sura ile ya 5 mstari ule wa 10 mpaka wa 12. Kumbuka Yoshua ndio aliachiwa ili kuwafikisha wana wa Israeli katika ile nchi ya Kanaani. Kwa hiyo walipokuwa wanapita, baadaye ndiye aliwaongoza Yoshua sura ile ya 9 mstari, sura ile ya 28. Yoshua sura ile ya 5, sorry. Sura ya 5 mstari wa 10 hadi wa 12. Basi wana wa Israeli wakapanda hema zao, wakapanga hema zao huko Gilgali, nao wakala sikukuu ya Pasaka siku ya 14 ya mwezi jioni katika nchi tambalale za Yeriko. Nao wakala katika mazao ya nchi siku ya pili ya kuiandama hiyo sikukuu ya Pasaka, mikate isiyotiwa chachu na bisi. Na siku hiyo hiyo ndipo ile mana ikakoma siku ya pili yake, baada ya wao kuyala hayo mazao ya nchi. Na hao wana wa Israeli hawakuwa na mana tena, lakini wakala katika vilima vya nchi ya Kanaani mwaka huo. Hii kwanza walikuwa tayari wameshafika Yeriko, zimeanza mambo ya vita, lakini hawakuiacha kuiadhimisha nini? Siku ile ya nani? Ya Pasaka kama ilivyoagizwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naeleweka? Kwa hiyo kama uko hapa bado unaendelea na dunia, utakiwi kusema hata kusema kwanza unasema ya nini wakati hata haikuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama tunavyofahamu kwamba agano la kale ni kivuli cha haya mapya, haya ya sasa, huu wokovu, vitu ambavyo watu waliviangalia toka zamani kwamba vitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kama inavyosema ile Yeremia, soma ile Yeremia 31, 31 hadi 34. Wokovu ni halisi ya kile kivuli. Hayo yote niliyokuwa nasema ya kivuli yalikuwa yanaongelewa physically. Sasa hivi tuko wakati wa neema ambapo Kristo ndiye alikufa wapi? Msalabani. Mtu yeyote aliyemwendea, maana yake sasa huyo ndiye ametoka kwenye utumwa. Haleluya. Tusome kwa sababu wale waliona kwamba kutatokea kitu tofauti na hiki, hawataishi katika haya maagano. Yaani nyoyo yao zitawekwa amri za Mungu, yaani watakuwa wanajua hiki ni sawa, hiki si sawa. 31 Yeremia sura ya 31 mstari wa 31 hadi 34, kitabu cha Yeremia. Kama umefika unaweza kusoma Yeremia 31 mstari ule wa 31 hadi wa 34.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli.
Kwa mfano wa agano hilo nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
Haleluya. Haya, miaka mingi sana kabla ya Yesu kuwepo, kuzaliwa, kwa ajili ya neema hii ya wokovu, Yeremia alitabiri kwamba kutakuwa na watu, yani watu watawekewa ile sheria ndani yao, hasa kwa hizi amri wanazotembea nazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe na mimi, yaani usipokuwa unatambua hili baya, hili jema, ujue kuna walakini katika wokovu, kwa sababu ndio ahadi tulionayo. Mioyo yetu itajaa sheria za Mungu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio inaitwa neema. Sheria za Mungu zinakaa ndani, sio neema ya upotevu unayoiona sasa watu wanaisema. Neema ni Mungu alivyoagiza, lakini uambiwi, yaani hata kama hujawahi kujifunza au kukiona hata kwenye maagizo ya nani? Ya Mungu, unajua kwamba hii ni nini? Hii dhambi, huu uharibifu, hiki si sawa. Ile hukumu imewekwa. Haleluya. Ndio wakati ambao ulikuwa unawaziwa kwamba litakuwepo agano tofauti na hili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Soma Ibrania, Waibrania sura ile ya 10. Waibrania sura ya 10 mstari wa kwanza na Waibrania sura ya 8 mstari wa Waibrania karibu sura ya 8 yote, lakini tusome hiyo ya sura ile ya 10 mstari wa kwanza, kitabu cha Waibrania.
Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza inasema, basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa sababu zile zile walizozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha makaribiao.
Haleluya. Sio, naona dhabihu zile zilikuwa zinatolewa kila mwaka kama Pasaka ilivyoagiza, lakini sisi una neema. Kwa hiyo kila siku hiki kitu kipo kwa mwanadamu. Haleluya. Ndio neema tulionayo, kwamba hukumu za Mungu unatembea nazo, sio unasafishwa dhambi kila mwaka kwa yule mnyama aliyekuwa anachinjwa, ile damu yake ndio inakusafisha na nini? Na dhambi. Na ukiangalia kwa undani, alikuwa kwanza kuhani akienda mwaka huo ndio ana dhambi, kwa sababu kwanza yeye mwenyewe hana uhakika kama yuko vizuri. Wakimpeleka kwenye hicho chumba ambacho ndiye alikuwa anasimama kwa ajili ya kutoa hiyo dhabihu, alikuwa unajua saa hizi kwa sababu ya neema kila mtu anaweza kwenda kwa Mungu yeye mwenyewe. Wakati ule alikuwa anaenda kuhani na yeye ameshajitakasa kweli, lakini bado haamini kwamba amekaa vizuri. Akienda kule kwenye kule patakatifu pa patakatifu, wanamfunga kwanza kamba. Wakiona atikisiki tikisiki, wanajua huyu alienda huko hajatulia, alikuwa na dhambi. Kwa hiyo ameshapigwa na Mungu huko huko. Kwa hiyo wanavuta na nini ile kamba aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa hizi kila mtu anaenda kwa nani? Kwa Mungu. Pazia limeshapa pasuka. Ndio maana wala usipende kuombewa, ni wewe mwenyewe kuwa na Mungu ili kukataa kitu chochote, kwa sababu wewe mwenyewe unaweza kwenda kwa nani? Kwa Mungu. Ndio neema tulionayo ya wokovu, ndio Uhalisia. Kumbuka ile ilikuwa ni kivuli cha mambo yanayotokea sasa. Mwanakondoo Yesu Kristo alikufa mara moja. Yeyote anayemwendea anapata ile neema ya wokovu, ndani yake inawekwa hukumu. Nguvu ya Roho wa Mungu inakaa ndani yake, kwa hiyo anajua hili baya, hili njema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Labda tusome hiyo sura ya 18. Ngoja nisome sura ya 8 Waebrania. Hii ni karibu sura yote. Sura yote ya 8 inaelezea haya yote niliyokuwa nasema. Basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndio hili: tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu. Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu. Kwa hiyo lazima huyo naye awe na kitu cha kutoa. Kama ingekuwa juu ya nchi, asingekuwepo kuhani, maana wako watoao sadaka kama iagizavyo sheria, watumikao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi, kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamuliwa juu ya ahadi zilizo bora. Maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafsi isingalifutwa kwa lile la pili. Maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, sema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri. Kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Mstari wa 13. Kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa ki karibu kutoweka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna agano la maana lenye ubora kama inavyosema hiyo sura ya 8. Tuna agano ambalo Kristo alikufa ndani yako. Lazima uhakikishe unamjua Bwana katika uhalisia wote, ili ujue uovu, ujue mema Mungu anayotaka, uweze kutofautisha bila kujali uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hiki kinachoongelewa sio hiki, kinachotaka kufanyika sio hiki, kinaenda kunikosesha na nani? Na Mungu. Kwa hiyo unakuwa na ufahamu. Haleluya! Maana ni ahadi yako, ndio agano la sasa, sio kama hivyo wanaimbaimba tu mapasaka. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Lazima kuwa mpya, kujua kabisa kweli mimi nastahili, nimeshatoka kwenye nini? Kwenye utumwa, niko kwenye agano jipya halisi la Mungu anachotaka.
Sisi tumekuwa makuhani kama inavyosema ile Petro. Haleluya. Tunaendea pale patakatifu sisi wenyewe, kwa sababu umetoka Misri, umeokolewa, umeondoka kwenye uharibifu wa dunia hii, na ndio uhalisia wa mtu aliyeokoka. Yaani ukiwa umeokoka hapo tusikie tena una nyumba ya pili, unasemaje siku hizi? Haleluya. Hamsemi eti? Hamjui? Kwa hiyo nyumba ndogo, una nyumba ndogo au wanaita mchepuko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sasa uko Misri, hata uhitaji hata kuja hata hapa kufanyaje, mpaka utubu kwanza, uache hayo utoke. Haleluya. Mlevi unawala kwenye simu mle una watu, yani watu wako unaowajua. Simu ikishikwa, yani wewe ukiona simu yako hapo unailinda linde isishikwe na mtu mwingine. Humo zimejaa nini? Haleluya. Hamsemi. Haya bwana. Ili ujue bado uko wapi? Umeshajua sasa hivi kwamba uko wapi? Uko Misri. Umeweka nywila, wewe umeoa, umeolewa. Umeweka ile nywila wanaiteje? Nywila mwenzako hata haijui. Ujue wewe bado. Bwana Yesu asifiwe. Simu umeficha, yani nywila unageuza baada ya muda. Wewe bwana, wewe bado uko Misri. Leo ndio siku ya kutoka, saa siwe Pasaka. Haleluya. Si mnazijua nywila? Nani anaweka nywila kwenye simu? Hamtaki. Mimi mwenyewe naweka, ila mchungaji anajua. Sasa mimi nywila yangu sisi na mchungaji, ukijua ya mchungaji nywila na ya kwangu unaijua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni hivyo, kwa sababu nywila pia inasaidia simu hata kuweka mfukoni isifanyeje, isije kajipiga au sinafunga. Haleluya. Lakini ujue nani ambaye nywila yake anajua yeye tu, hamtaki eti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio uharibifu. Ile password ile, umejua Kiingereza zaidi kuliko Kiswahili. Nimesema nywele unaweza ukawa hujui. Password ndio inaitwa nini? Nywila kwa Kiswahili. Ile password yani wewe mtu mwingine hata haijui. Umeshaona mtu mwingine akisikia simu inaita mpaka akimbie, akimbilie. Hata alikuwa bafuni anatoka na masabuni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Dhambi. Dhambi zimekaa huko. Hata ukiona mwenzako anafanya hivyo, unajua kuna tatizo. Haleluya. Imeeleweka eti? Huyu yuko Misri. Kuna mambo yake huko hayajakaa vizuri. Kuna mambo shetani yumo anatembea pamoja na yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Acha kabisa, wewe hujaokoka na uko bado wapi? Misri. Leo ni siku ya Pasaka. Toka wapi? Ndio uanze sasa kuziazimisha kuendelea huko mbele. Sasa hivi hata utakiwa hata kuadhimisha, kwa sababu uko kinyume na amri na agizo la Mungu. Waliotoka utumwani ndio wanatakiwa waadhimishe nini? Pasaka. Wewe mlevi, mzinzi, kahaba, mwizi, msengenyaji, umejaa dunia. Tamaa za mwili zimejaa, tamaa za macho zimejaa, unapenda fedha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha mabaya yote ni kupenda nini? Timotheo wa kwanza sura ya 6. Kianza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10 inaeleza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ilifanyika ili kujitakasa wakati huo, lakini sasa hivi Ondolewa tu alipotoka Yesu, alipotolewa pale msalabani, ndio ile damu ilipomwagika. Sisi wote unapomwamini unakuwa umefanyaje? Umesafishwa. Hatutaki kuona hayo makorokoro ulionayo, yaani matakataka hivi. Makorokoro ni Kiswahili sahihi? Yaani una vitu ambavyo Mungu hataki, mambo ya mababu na mabibi alikuelekeza hivi. Nishashuhudia mtu, niliwashuhudia juzi, yaani amepewa mavitu na mama yake, ameenda ameolewa sehemu nyingine, kijiji cha jirani. Sasa anayatendea kazi yale majitu ya ovyo yale ya kuchukua vyakula vya wengine. Alichukua maziwa ya mtu na yeye kumbe ameenda na kwa mganga ametega, amezidiwa. Sasa anamaliza tu lile zizi, kabla hata hajamaliza alianza kutapika maziwa pure, na hajanywa, hajafanya chochote, hawezi kutembea mpaka kijiji chote walikusanyika, mtu anatapika maziwa halisi, yani hajafanyiwa. Wataalamu wa biology wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Maziwa yakiingia, kuna kitu kinaitwa pepsin, kinaya chakata. Mungu alishatengeneza. Sasa unapotapika utapiki yale pia, unatapika yale ambayo yamefanyiwa hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watoto ndio imekaa vizuri kuliko sisi watu wazima, kwa sababu watoto wale wadogo wanaonyonya ndio kazi yake hiyo. Yaani Mungu Bwana, Mungu acha kabisa. Haleluya. Sasa anatapika maziwa, ameyachukua, alimkuta mtu anakamua, yeye akaanza na yeye kukamua kivyake vyake kwa namna anayojua yeye mwenyewe. Kwani alienda mbali? Hakwenda. Si umeshaona hata wewe umeweka unga kidogo, unga umesaga kanini kako katini, unajua kanamaliza wiki, ukichota tu mara mbili. Kuna wajanja umeshapitia hapo. Manumbu unalima unavuna mizizi. Kuna wajanja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wengine unapewa kashamba na mtu, kumbe wewe unalima unamlimia yeye. Si umeshalima sana hiyo. Alafu baadaye anakuambiaje? Naona hujapata, uje uchukue kwa kumbe unachukua chukua manungu yako mwenyewe. Unaona kama ana huruma, acha kaa vizuri na Yesu ili alinde. Yaani uwe umetoka utumwani, sasa Yesu anakuwa pamoja naye. Ndio maana hao unaona walipotoka njiani alikuwa anawafanyaje? Anawalindia. Yeriko wamepita lingome likubwa, wamevunja vunja kwa kuimba tu na kushangilia. Unajua walipotoka Misri, walipofika kwenye bahari ya Shamu pale, akaweka njia. Hao ng'ambo walianza kusifu katika wakati waliosifu ni baada ya kutoka ile bahari. Ukisikia sifa, wanasifu watu waliotoka Misri. So wewe huko Misri yetu unasifu nini? Bwana Yesu asifiwe. Kama ni watu walisifu ile sura baada ya kutoka kwenye, yaani walipovuka tu, Miriam aliongoza sifa, yule dadake Musa ndiye aliongoza sifa. Sifa halisi, sio wewe. Unajua hapa ndio maana hata kusifu huwezi, ni kweli, kwa sababu uko wapi? Unafanya fanya kwa namna fulani ya kistaarabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uko wapi? Mwa mnasema sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani walimuona Mungu hivi hivi live. Yaani hapa hamna eti si huwezi kuwaza vingine. Yaani kabisa kwenye bahari tumekatiza. Mungu live yupo. Yaani halisi. Bwana Yesu asifiwe. Na amefika ng'ambo, wanaona wengine bahari imesharudi kawaida. Wale wa Farao waliokuwa wanawafuata wote wanaimba sasa. Farao na nini na farasi zake wote wamefanyaje? Wameteketea, wanamsifu Mungu kwa sababu wametoka wapi? Misri. Walianza kupotezana humo njiani. Mmoja akatamani vitu vya watu, maagizo ameacha walipofika mji wa Ai. Bwana Yesu asifiwe. Si mnamfahamu mtu anaitwa Akani? Akani walivyo nini ile Yeriko alipoiteka yeye akachukua baadhi ya nini ya vitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio alifanya wakosee kwa Mungu.
Ndio kwenye ule mji wa Ai mdogo wakapigwa, mapigo yanarudi pale pale mpaka Mungu sasa, kwa sababu bado Yoshua na Mungu ndiye aliwaambia kwamba jamani, alipomwendea Mungu, Mungu akamwambia mmenikosea yale maagizo ya Misri, mbona tena mnaanza kunini kurudia mambo yale yale? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe usifanye hivyo. Ebrania sura ya 9 mstari wa 13 na 14 utasoma. Lakini pia nitaka kusema kwamba hata Yesu mwenyewe alifanya Pasaka kwa sababu ilikuwa ni agizo. Hiyo utaenda kusoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 17 hadi 24. Utaenda kusoma kitabu cha Marko sura ya 14 mstari wa 12 hadi wa 16. Utaenda kusoma kitabu cha Luka mstari ule wa 22, sura ile ya 22 mstari wa 7 hadi 13. Na utasoma na hiyo Ibrania niliyosema sura ya 9 mstari wa 13 na wa 14. Labda tusome hii 26 Mathayo 26 mstari wa 17 hadi 24. Kitabu Injili ya Mathayo sura ya 26 mstari wa 17 hadi 24. Sura ya 26 mstari wa 17 hadi 24. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapotuandalia ile Pasaka? Akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani, mkamwambie, mwalimu asema, majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyoagiza, wakaiandaa Pasaka. Basi walipokuwa wakila, alisema, amini nawaambia. Basi kulipokuwa nimeruka. Wanafunzi wakafanya, mstari wa 19, wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaiandaa Pasaka. Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara. Nao walipokuwa wakila, alisema, amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana? Akajibu akasema, yeye aliyetiwa mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakayenisaliti. Mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingelizaliwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu mwenyewe alikuwa na ila Pasaka, na ndio siku ile ile ndio alipokamatwa kwenda kufanywaje? Kwenda kusulubiwa ili kufanya agano. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, tumwamini Kristo, tumwamini, tutembee naye, tusiwe tena Misri. Kwa nini unapenda Misri? Hakuna amani Misri. Nakwambia sasa. Na Misri kule, unajua kwa nini unarudishwa? Kwa sababu humpendi kwenda kwa Mungu. Ona kama utakutana na Ibilisi, mfuate Mungu, fuata maagizo ya Mungu, shika neno la Mungu, tembea na neno la Mungu. Nguvu ya Mungu itakuwa pamoja na wewe. Kweli ukiadhimisha, unaadhimisha halisi, maana ni agano jipya. Kile kilikuwa ni kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Zamani alikuwa mtu mmoja mmoja, labda awe mfalme au kuhani ndiye anajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini wote sasa hivi tumefunguliwa, unatakiwa ujazwe nguvu ya nani? Ya Roho Mtakatifu, ili uweze kumwona Mungu popote. Dunia isikubabaishe kwa jambo lolote. Mungu wa dunia hii ni nani? Ibilisi. Wengine hawajawahi kusikia hilo.
Yaani ukiona mambo ya dunia ndio unatamani kuyaendea, ujue unamwendea baba wa hii nini dunia, ambaye ni Mungu wa hii dunia, ambaye ni nani? Ni Ibilisi. Mungu na baba wa dunia ni Ibilisi. Usifuate. Na tunaposema dunia ni mambo yanayotendeka duniani, na ndio watu wengi wamegeukia huko. Ndio utasikia wanatamka magari, wanatamka fedha, wanatamka vitu vya hapa hapa ambapo utavifanyaje? Utaviacha. Vitu hivi vyote tutaviacha. Sisi ni wapitaji. Hata hapa tumejenga, tutafanyaje? Tutapaacha. Sisi wote hili jengo hatutakuwa miaka yote. Hata hawa wadogo wadogo wataacha, watawaacha watu wengine, wataendelea kuwamaanisha Mungu mahali hapa. Sasa ukijivunia sema ina maana gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Achana kabisa na dunia. Na wengine ndio mbaya sana, hana hata chochote jamani, lakini bado anavutika huko, ukamalize na fedha huko. Uko wapi? Duniani. Kula kwenyewe changamoto, lakini tena shetani anataka kutumia kwenye huo huo. Yaani unajua vitu vingi tunavyofanya na kutumia gharama ni vya duniani tu. Sijui kama mnanielewa ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingi unavyovifanya ni vya kupita na vyo vinakufarakanisha na nani? Kwa sababu kumbuka, unakuwa una uhitaji wa hivyo vitu vya duniani, halafu una uwezo wa kuvifanyia. Kwa hiyo unaanza kudanganya ili upate ile nafasi ya kufanya. Shetani anakuwezesha ili upotee, potelee mbali. Yaani tungemwendea tu Mungu, ungeona mlipuko mkubwa sana. Sisi ndio tumepewa nafasi ya kujua kweli na kuhubiri kweli kwa watu ili wasiiendee dunia. Jina la Bwana.